Kutoka Musoma jijini Dar es Salaam, waumini wa Masjid Taqwa uliopo mtaa wa Azimio Tambukareli wilaya Temeke nao jana waliungana na waumini wengine kutekeleza ibada ya swala ya Idi baada ya kumaliza mwezi mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakizungumza na Channel 10 mara baada ya kumalizika kwa ibada hiyo, waumini hao walitoa wito kwa watu kuendeleza matendo mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kutoa sadaka kwa watu hali ya chini, kutembelea wagonjwa mahospitalini pamoja na mashirikiano.
Siku ya Idi, je, zile tabia ambazo tulizokuwa tunazifanya za kuweza kuzidisha uchamungu na tabia njema na kulinda mazungumzo mabaya, je, mwendelezo ule tutauendeleza?
Leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Tukae majumbani, tuwatunze watoto wetu, tuache matendo mabaya, maana tumetoka katika kujisafisha. Tusiende tukanywa mapombe tukachafua Idi yetu. Vile vile tusifanye zinaha, tuepuke na zinaa. Endapo utakuwa umefanya zinaa, Ramadhani yako itakuwa haina maana.
Wito wangu kwa Waislamu wote duniani na Tanzania kwa ujumla, na waombeni msherekee Idi kwa amani, usalama, tusifanye mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu na tutendee wema na Ramadhani iliyopita na tufunge sita. Wabillahi tawfik.
Ndugu kwa ndugu anataka leo waombane radhi, wakae watembelee wagonjwa. Kama ndugu yako yuko hujamuona siku nyingi, kama unayo nauli ya 400 akiwa Mbagala akiwa wapi, wewe ndio kamwangalie. Hii ni leo siku ya machumo. Kama jirani yako hapo umemwona ameshindwa kupata mchele, anataka kupika ugali na dagaa, basi mwambie bwana, pana robo kilo hapa ya nyama.